Hali gani ni kukaribishe katika matangazo ya moja kwa moja Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ruvu Shooting wakicheza na Mbeya City kwenye uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Leo hii hapa zinatafutwa alama tatu muhimu. Ruvu Shooting wakikumbuka kipigo ambacho walikipata kule Sokoine jijini Mbeya cha magoli 4-2. Bila shaka watakuwa wanataka na wenyewe kulipa kisasi leo hii hapa kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu mtu kwao nyuzi joto ni 32, kuna joto la aina yake, upepo ukivuma kwa kilomita 8 kwa saa na uwezekano wa kunyesha mvua ni 2% tu. Hakuna dalili yoyote, ndio maana iko chini kwa kiwango hicho. Nikukaribishe basi tuweze kuona nini ambacho kitatokea kwa dakika zote 90 hapa Mabatini. Naam, ni mchezo ambao kila mmoja atataka alama tatu kwenye mzunguko huu wa pili.
Ni ukiangalia mchezo wetu wa leo ni mchezo mgumu kwanza. Ukiangalia kila timu imejiandaa vizuri na kila timu inahitaji matokeo ili kujiweka katika nafasi salama zaidi. Ukiangalia Ruvu wako nyumbani. Hawa kwanza na taarifa nao ni ndugu na majina ya Komba haya ni watu wa Songea Nature.
Ni ndugu.
Inaonekana Dodoma wako kikazi au wamehamia.
Waamuzi wa leo katikati atakuwepo Alex Mahagi alokamatia filimbi yake, atasaidiwa na Omari Kambangwa pamoja na Shafi Mohamed, wote wakitoka Dar es Salaam, wakati Ahmed Sef kutoka Pwani atakuwa pale mezani kuwasaidia saidia tu hapa na pale ambapo atakuwa akihitaji msaada wake. Kikosi cha Ruvu Shooting hakina mabadiliko makubwa, George Amani akianza pembeni kule na Edward Manyama, wakati Renatus Ambrose nduguye na Gray Morris huyu ataanza pale katikati, nafasi ya Damas Makwaya ambaye anakosekana kwenye mchezo wa leo, ambaye hata kwenye benchi hayupo, na ndo amekamata ile nafasi kwenda kucheza na kijana ambaye anakuja vizuri na kufanya vizuri sana kwa sasa, kijana Santos Mazengo akionekana moja kati ya mabeki ambao watakuwa mategemeo baadaye kwa Ruvu Shooting na taifa kwa ujumla wake. Lakini kwa upande wa Mbeya City, kijana Eludi Ambokile amepata mkataba wa miezi 5 kule Afrika Kusini kuichezea klabu ya Leopards miezi 3. Kwa hiyo bila shaka anakosekana hapa, na Chunga Saidi ataanza pale mbele na Frankie Kobela pamoja na kijana Abubakar Shabani, wenyewe ndio watakuwa akiongoza mashambulizi kwa upande wa timu ya Mbeya City ambao wamefanikiwa bado wako kwenye kombe la shirikisho, wanaendelea kudunda dunda.
Kweli na inaonekana mpira utakuwa mzuri sana.
Kabumbu likianza na vijana wa Ruvu Shooting, control yake ikiwa sawa sawa kijana William Patrick. Ruvu Shooting wakicheza na Mbeya City, tukisubiria hapa kuweza kuona nani atafanya nini kwa kila upande. Idi Selemani amepita mbele, Kabanda amewekewa John Kabanda anaijaza ndani kule kwenye lango la Ruvu Shooting. Nafasi ile, cheza nzuri golikipa Abdalla Rashidi alipata nafasi nzuri ile, lakini namna kumalizia Chunga Saidi mpira yake golikipa kakaa uzuri zaidi.
Ukiangalia goalkeeper ni mzuri na amejipanga vizuri
Moja vijana wenye kasi, jaza ndani kwa William anakaa Mbeya City. Baraka Mtuwi, Zuberi Dabi ananyosha moja kwa moja, shuti lake linakwenda nje. Wala sasa tunaona yale makombora ya kujaribu jaribu.
na angalau kwa dakika 21 hii sasa tunaona angalau kidogo yale mashuti ya kujaribu, maana naona kama ni shuti la kwanza sasa hivi.
Itanguliza huku kwa William Patrick ambaye kabadilishana upande na Emmanuel Martin. William Patrick wanaitwa madaktari na wanaambiwa fanya haraka.
Ni kweli na ndio fair play, kwa sababu lazima unapoita udharura wote ikiwezekana waingie kwa haraka wakamuokoa yule ambaye mchezaji ambaye anaweza kawa ameumia zaidi. Kwa hiyo ndio fair ambayo inatakiwa katika mpira miguu.
Onekana John Kabanda aliumia kati akigombania mpira ule na kijana William Patrick. Anaingia nao ndani Emmanuel. Zuberi Dabi anajaribu mwenyewe shuti lile kubwa. Alijaribu shuti la kwanza lilikuwa zuri kidogo, ile la pili kidogo utulivu haukuwa sawa sawa. Bado mpira uko mchezoni. William Patrick rudisha kwa Baraka Mtuwi, piga fyongo. Imetengenezwa ndani kule, offside.
Itabidi wajijutie sana. Baraka Mtuwi anapata nafasi nzuri za kufunga goli lakini anashindwa kutumia nafasi na unaona mpaka kocha wake anaangalia mpaka na muda sasa.
Frankie Kobela. Frankie tafuta namna ya kupita. Na wanapata free kick. Na mwamuzi anajisachi.
Hiyo kadi ya njano ikienda kwa Renatus Ambrose.
Sahihi kabisa. Ametafuta mwenyewe kwa kujitakia mwenyewe. Kwa hiyo ni sahihi, mwamuzi yuko sahihi kabisa ya mchezo. Kwa maana mchezaji wa Mbeya City Chunga Alinatus.
Alishaachwa ile akaona hata simtanie.
Lakini ndio kazi ya beki.
Hawezi kupita kiwepesi wepesi hivi. Lakini haikuwa bahati kwao Mbeya City. Naam, dakika 45 zimemalizika.
Ukiangalia mpira ulikuwa si mzuri sana, ingawa dakika 15 za mwisho tumeona angalau jinsi gani kidogo wanapambana, lakini pia dakika 15 za mwisho Ruvu walionekana kuwa mbele zaidi katika goli la Mbeya City, lakini wakashindwa kutumia nafasi ambazo wamezipata na itabidi wajijutie katika ndani ya dakika 45 za mwanzo. Nafasi wamepata, wameshindwa kuzitumia na matokeo yake na kwenda dakika 45 milango hakuna aliyepata goli.
Naam, si Mbeya City, Mohamed Samata na timu yake wote wanakwenda kupumzika, hawajapata goli. 45 zimemalizika, ni mapumziko. Ruvu Shooting 0 Mbeya City 0. Tukiingia kwenye kipindi cha pili sasa, kipindi cha kwanza kilimalizika ya timu zote bila kupata goli kwa maana 0-0, na sasa ni kipindi cha pili kuona je, kila mmoja atakuja na alama moja aliyokuja nayo ama itakuwaje? Tuone wakati huu akianza vijana wa Mbeya City kulisukumiza gozi lile kwa dakika hizo 45 zilizosalia. Pengine ni mabadiliko machache tunaweza tukashuhudia kutokana na namna walivyocheza kipindi cha kwanza. Baraka Mtuwi kapiga moja kwa moja, imebabatiza watu, imekwenda nje. Ni kona. Lango la timu ya Mbeya City. Cheza goalkeeper bado Zuberi Dabi nikutaka ubutua zaidi, bado hauna mwenyewe ule. Wakati wanakamata goalkeeper wewe ni Chaima. Mwamuzi wakati huu kanyamaza, na Baraka Mtuwi ile amecheza foul, kadi ya njano. Sasa kumzuia mwamuzi asitoe kadi ni kosa lingine.
Sahihi kabisa. Ni sahihi kwa sababu kwanza ni faul dhahiri dhahiri shahiri, kwa sababu ameiona ni sahihi, ni yellow card ambayo sio ya kumuonea kwa kweli. Ndio mwenye mamlaka na ndio mwenye mchezo wake, akisema nyinyi mapanya mapanya. Kwa hiyo kubali tu kwamba mwamuzi amepiga filimbi yake, achukue maamuzi yake.
Ilikuwa ni foul, hakuna mjadala.
Alistahili kwa kweli, na mwamuzi ametumia busara kwa sababu hakuzamilia kucheza mpira, amezamilia kwenda kumchapa mtu, kuchezea rafu. Kwa hiyo ni sahihi kabisa.
Mohamed Mwakinyuke anaijeza ndani huku, nyepesi tu ile kwa Abdallah Rashidi. Sasa hapo ni mbio. William Patrick. William Patrick. William anajitangulizia, anawekwa chini na kadi iko mkononi, japo yuko chini John Kabanda. Mwamuzi anamsubiria tu, wakati yeye anaendelea kuandika tu. William Patrick, kijana ambaye tukwambia ni moja ya winga ambaye anaonekana kuwa na kasi, alisukumwa na alivyosukumwa naenda akakutana na John Kabanda. Sasa pengine mwamuzi akaamua kumhukumu Kabanda. Musa Saidi kaamua kuanza chini, karejeshewa, akataka kujitengenezea. Sasa uwanjani huko peke yako. Chaima Samata anajaribu mwenyewe, kenda nje. Tangulizwa ndani kule sasa kwa Emmanuel Martin. Emmanuel Martin anarejesha ndani huku, anajitengenezea George Amani, anaiweka ndani kubwa kule, nafasi ile. Beki pale kacheza heko kutoa nje, maana la sivyo ingekuwa ni zahama kwake John Kabanda ule.
Amefanya kazi nzuri sana kwa kweli. Angecheza tu masiara angejifunga au angefungwa goli ambalo ni jepesi sana. Kwa kweli amecheza mpira mzuri sana, anastahili sifa beki wa Mbeya City.
Jaza kona ndani huku, utoa nje Kapteni Zuberi Dabi na kurusha George Aman.
Ah, ameona. No, refari kaona. Wake up. Fata refari, fata refari.
Inaonekana ametumia mikono ile kijana Bakar Shaban. Piga free kick ile George Amani. Gonga kichwa kile Manuel Martin, nafasi ile namna gani wanaenda wanaacha mpira, nafasi nyingine wanaweka kwenye nyavu. Wanapata goli Ruvu Shooting. Walikosa wawili wakati na zagazaga ile ikakutwa njiani, ikawekwa nyavuni na mwamuzi amesema iende kati. Na pembeni kule watu wanakwenda kushangilia. Inaonekana mabadiliko yamekuwa ni mazuri zaidi kwa Ruvu Shooting kuliko kwa Mbeya City. Baada ya muda mrefu ilichongwa ndani ile, wote wawili wakaikosa, ikakutana na Baraka Mtuwi akaimalizia, akaiweka nyavuni. Goli moja kwa Ruvu Shooting.
Walistahili kupata goli Ruvu Shooting, walishambulia muda mrefu lakini wao wenyewe hawakuwa makini, lakini hatimaye wametumia nafasi ambayo wameipata dakika za mwisho na Baraka Mtuwi kwa kupatia goli Ruvu Shooting. Kwa kweli walistahili kupata goli kwa sababu jinsi gani walivyokuwa wanatafuta goli.
Mbeya City bila shaka sasa Swanzurimu atakaa, wanatafuta goli lingine, apiga shuti la chini chini ile, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper au ni Chaima. Ruvu sasa wamenyanyuka, walitulia kwa muda mrefu. Chunga Saidi anza pembeni kule, Sala Manyama, William Patrick. Kabumbu limemalizika dakika 90, alama tatu zikibaki hapa hapa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani kwa wenyeji Ruvu Shooting wanajikusanyia alama zote tatu wakiwa nyumbani.
Wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Ruvu Shooting umemalizika muda mfupi uliopita, ambapo wenyeji Ruvu Shooting wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City. Kipigo hichi kwa Mbeya City ni cha pili mfululizo, kwani mechi iliyopita waliweza kupoteza dhidi ya Alliance, lakini wenyeji Ruvu Shooting walitoka sare katika mchezo uliopita na leo hii wamepata ushindi. Ninao manahodha wa timu zote mbili, nikianza na nahodha wa timu ngeni, yani Mbeya City, kipa Owen Chaima. Mmepoteza mchezo, ni mchezo wa pili mfululizo mnapoteza sasa. Nini tatizo?
Hamna tatizo yote kwenye mpira, hiyo inatokea. Umeona kwenye mechi tumepambana, bahati mbaya tumepoteza mechi.
Mlipata nafasi nyingi sana, labda pengine nini kiliwazuia kuweza kuzitumia nafasi zile na kubadilisha matokeo?
Hiyo kwenye mpira inatokea, mnaweza kupata nafasi nyingi, mwezi kupata goli, maopponent anaweza kupata nafasi moja, anapata goli. Basi kwenye mpira hiyo inatokea.
Nini sasa matarajio yenu katika mchezo unaofuata?
Hapa tukirudi mwalimu atatuambia hicho tumekosa kwenye mchezo huu. Tunaangalia mbele, mechi zinakuja, tupambane basi.
Nikutakie maandalizi mema ya mchezo ujao.
Asante.
Ninaye pia nahodha wa Ruvu Shooting. Bwana, hongera kwa ushindi.
Asante, nashukuru.
Kipindi cha kwanza hamkuweza kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini baadaye mkabadilika. Labda kipi mlikiona?
Hiyo yote ni inatokana na maelekezo ya mwalimu tulivyoingia kipindi, tulivyomaliza kipindi cha kwanza kuingia kipindi cha pili. Mwalimu alituelekeza, kwa hiyo tulivyoingia kipindi cha pili tukafanya kile ambacho kinachohitajika na tukapata ushindi.
Mlitoka sare mbili na leo mkapata ushindi. Labda nini unachowaambia mashabiki wa Ruvu Shooting kuelekea katika mchezo ujao?
Waje kwa wingi na wajiamini mashabiki. Tunapata ushindi mechi inayofuata.
Asante sana, nikutakie maandalizi ya mchezo ujao.